Mmefikiri mara ngapi mtume wa Mungu afanyiwe kejeli? Mmefikiri mara ngapi Mungu mwenyewe afanyiwe istihzai na kejeli? Abillahi, hivi Mungu wa kitabihi wa ayatihi, na aya zake Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake Muhammad, kuntum tastahziuna, nyie ndo mmekuwa vitu hivi mnavifanyia kejeli na istihzai. Basi hamkuona mahala pa maskhara? Mahala pa maskhara kumfanyia maskhara Mungu, kumfanyia maskhara mtume, kumfanyia maskhara Qur'ani. Ndio Mungu akaleta aya katika surati Zuhrufi, akamwambia mtume wake na Waislamu, fadharuhum, waache kama wanafanya maskhara Yakhudhu, wazame katika dunia yao, wayalabu, wacheze na mambo yao ya batili, hata yulaqu, kuna siku watakuja kukutanishwa, yaumahumulladhi kanu yuadun, na siku ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Leo waache wazame, si wanacheza? Wacha wacheze, wache wafanye kejeli, wacha wafanye istihzai, wacha watuunganishe na magaidi, lakini hata yulaku, ila an yulaku, wataendelea kufanya upumbavu huo mpaka siku ambayo watakutanishwa, yaumahumulladhi kanu yuadun, na siku ambayo wamekuwa siku zote wakiahidiwa. Katika surati Yasin anasema yauma yakhrujuna minal ajdathi siraa. Surati Yasin hiyo au nimekosea mie? Yauma yakhrujuna minal ajdathi ila rabbihim yansiluna. Basi aya huku mwanzo haikuanza hivyo. Watatoka na itaka hii yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan, wanatoka katika makaburi haraka haraka, kaannahum ila nusubin yufidun, utafikiri wanakimbilia mahala imechomekwa bendera, kuna mkutano wa mikoa 10. Kila mtu anakimbilia huko, aliyekamata tairi, aliyekamata boneti, aliyokaa juu ya huko. Siku hizo hata usalama barabarani hajali hakuna. Kaannahum ila nusubin yufidhun, lakini wanakwenda khushaan khashiatan absaruhum, hali ya kuwa macho yao yamekodoka. Tarhaquhum dhilla, tayari wamefunikwa na udhalilifu, wakati huku duniani walikuwa mabwana wakubwa. Tarhaquhum dhilla dhalika alyawmu alladhi kanu. Hii ni siku ambayo ina ahadi. Baba, usifanye maskhara, usiisahau siku hiyo. Kwa hivyo ndio Mungu anasema hivyo, fadharuhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yaumahum alladhi kanu yu'adun. Katika aya nyingine subhana, katika surati Tur anasema fayauma idhin, siku hiyo, fayauma idhin, siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema lilmukadhibi, fawailun yauma idhin lilmukadhibina, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia wote waliokuwa wakikadhibisha. Akina nani mukadhibina? Alladhina hum fi khawdhin yal'abuna, wale ambao katika mambo yasiyo na faida katika dunia wamezama mipango yao, akili zao, elimu zao, uchumi wao, wote wanaiangalia dunia. Basi hiyo siku ya Kiyama Mungu anasema fawailun lahum yaumaidhin, adhabu yao siku hiyo.